Maneno mawili kama ada yetu tunapokusanyika pamoja nitasoma. Neno la kwanza ni Zaburi ya 136 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi ya 136 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema: Mshukuruni Bwana wa mabwana, yeye peke yake afanyaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na katika Agano Jipya Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 6 na wa 8 inasema, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Haya ni maneno ambayo yanatuunganisha na wenzetu wa Moravian duniani, lakini naomba sasa tusome neno ambalo linatoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 mpaka mstari wa 35. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 34 mpaka 35. Mahali hapa neno la Mungu linasema: E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu anayasema akilenga mji au jiji la Yerusalemu, jiji ambalo lilikuwa ni senta kubwa kwa imani ya Kiyahudi. Ni mahali ambapo Wayahudi walikusanyika na kufanya ibada zao pale. Ilikuwa ni moyo kwa Wayahudi katika masuala ya imani. Yesu alikuwa na mazoea pia kwenda huko kutoka Galilaya kwenda eneo hilo kuweza kuabudu kama kwa ada ya Wayahudi. Mara nyingi Yerusalemu ni mji ambao ulijengwa kwa weledi mkubwa sana, lakini pia ulibomolewa mara kadhaa. Yerusalemu ilipoharibiwa, utulivu wa Wayahudi ulikosekana. Utulivu wa Wayahudi kwa sababu ilikuwa ni senta kubwa ya imani yao. Hekalu likaharibiwa, mji ukaharibiwa, mazingira yaliharibika. Yesu alipoangalia hayo alilia kwa uchungu, na analia kwa uchungu alipoona picha inayokuja kwa Yerusalemu, ambayo sasa haikuwa tayari kuyasikia na kuyapokea yale ambayo Mungu aliyakusudia kwao kama watoto na kama taifa teule. Akaona picha hiyo mbele, Yesu akalia kwa uchungu sana. Lakini analia akisema haya maneno: Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wewe wauaye manabii na kuwapiga. Manabii waliouawa Yerusalemu wa aina gani? Ni manabii waliobeba kweli ya Mungu, ambao walisema habari zilizokusudiwa kwa nchi na kwa jiji lile, waliuawa. Mungu akazungumza katika Agano la Kale, aliongea sana na Ezekiel, mambo mengi sana aliyasema, lakini katika Agano Jipya anazungumza na Yesu mwenyewe kuiaddress Yerusalemu, kuieleza Yerusalemu, umeua manabii waliobeba kweli na uponyaji wa mji wako. Ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, wauaye manabii. Yesu ana nia ya kwamba Yerusalemu igeuke, ipone, ikubali kweli, iache Tukitoka katika kipindi hicho na kona ile ya kwanza, kwa leo Yerusalemu anaweza kuwa nani? Ni sisi tunaoishi kama Kristo. Ni sisi ambao kweli tunaihubiri, tunaisikia, lakini mara nyingi tumeikataa kuipokea. Inapokuja kwetu katika jukumu la kusema na Mungu, tunaipinga na kuipanchi, japo tunaitwa kwa jina la Wakristo. Yerusalemu inaweza kuwa ni eneo ambalo limelengwa kwa kusudi fulani, lakini ujumbe unapokwenda unapingwa na wabeba ujumbe wanauawa. Mahali pengine kumekuwa maelezo kwamba ukisema kweli upo hatarini, lakini nataka kusema kwamba huyu anayemiliki maisha ya wasema kweli na wasiosema kweli anaangalia. Tutaendelea kuhubiri kweli mahala ambapo hapana ukweli. Tutatangaza Kristo aliyesema kweli na ambaye anasema kweli itaweka huru wakati wote. Ikiwa kuna maeneo nchi haitaenda sawa, ni nafasi yetu kama viongozi wa dini kusema kweli kutoka kwa Mungu, kwa sababu ni uponyaji kwa taifa zima. Sote tumeumbwa na Mungu na sote tutakufa, sote tutafesi hukumu ambayo iko mbele yetu. Yanapotokea yasiyofaa katika taifa, tuna nafasi ya kusema kweli ya Mungu ili tupone kama taifa. Nia si kugombana, nia si kuuana, nia si kupishana katika hatua zote mbaya. Nia ni kuponywa kwa nchi yetu, kuponywa kwa taifa letu, kuponywa kwa viongozi wetu, kuponywa kwa mifumo yote ya usalama, ili raia wawe salama, kweli isimame, lakini pia kuponywa kwa kanisa lisimame katika msingi ambao Mungu ameukusudia. Kanisa ni nguzo kubwa sana kwa taifa. Kanisa linaposimama katika kweli, taifa pia linapona. Kanisa likiparalyze likasema yasiyofaa, hata taifa laweza kupoteza dira, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ndiye anayemiliki mifumo yote. Tuna nafasi kama kanisa kusema kweli ya Mungu, lakini pia kuiishi hiyo kweli ya Mungu. Tunaposimama kama viongozi wa dini, tusibabaishe na kupoteza kusudi la Mungu alikusudia kwa watu ambao aliwafia na akawaumba. Serikali itatusikia tukisema kweli. Serikali itatupuuza tukisema uongo. Tunasema katika ukweli. Nikirudi katika maelezo ya kawaida, Yesu aliona yanayokuja mbele. Yesu alipinga ushabiki usio na maana, hasa kwa manabii ambao walibeba nia ovu ya kuwafariji watu maana ambapo hawapaswi kufarijiwa. Mahali panaposema kweli, manabii wa uongo walisema yasiyo ili kufurahisha nafsi za watu. Kwa kukataa ule ukweli ambao ulikusudiwa, Yerusalemu iliangamia. Tusingependa kanisa lipoteze kusudi lake kwa njia ya kutobeba ile kweli. Tusingependa nchi iumbe kwa njia ya kupoteza ile kweli. Nchi ibaki katika jukumu lake. Anasema kwamba ni mara ngapi mnakusanya kama vifaranga vya kuku chini ya mbawa, lakini mmekataa. Watanzania tumehubiriwa amani sana. Ni mara ngapi tumeambiwa juu ya amani lakini tukaikataa amani? Ni mara ngapi tumeambiwa juu ya kulinda amani katika nchi yetu tukaikataa? Mara ngapi tumepinga roho za maangamizi katika nchi yetu lakini watu wakaidi wakafanya sio faa? Tuna haki ya kuishi kama Tanzania. Tuna haki ya kutumika na kuitii katiba yetu kama Watanzania. Lakini kwa upande wa kanisa tumeambiwa mara ngapi juu ya kuishi maisha ya uchaji kama watoto wa Mungu? Mara ngapi tunaambiwa? Ni mahubiri ya kila Jumapili. Mahali pengine mioyo yetu imekuwa migumu.
Yerusalemu, e kanisa, e kanisa, umepoteza manabii wengi. Mara ngapi nimekuonya? Mara ngapi tumeshuhudiwa katika nafsi zetu? Anatumia lugha ya kuku. Kuku anapokusanya vifaranga vyake, ameona kitu, aidha ameona kuna mvua inakuja, aidha ameona baridi ni kali, aidha ameona kuna usiku unaingia. Kuku ana kawaida hiyo. Kuku anapoangalia vifaranga vyake, anaangalia usalama wa hali zote. Hali ya hewa ikibadilika, kuku anakusanya vifaranga, anaviweka pamoja, tena kwa sauti ya upole, vinakuja vinakaa, anavikumbatia kuhakikisha usalama. Hali inayokuja ametambua kwamba si nzuri, itaathiri wa vifaranga, baridi ile tena itaingia, vifaranga anakusanya na kuvitamia, vinakaa kwenye joto. Baridi ikipita, jua likitoka, anatoa mabawa, anaruhusu vifaranga vinatoka. Lakini hali ikiwa mbaya ya hewa, mvua inaanza kunyesha, anavyata nyuma tayari anyeshewe yeye, alowane yeye, lakini vifaranga ndio salama pale chini. Ni kawaida, ameona mbele. Lakini pia usiku ukiingia, kuku ana kawaida hiyo, mwenyewe hayupo, anamfuga au anayemwangalia, milango imefungwa, ataita, anamkusanya mahali, anakaa, anatulia, yuko tayari kudhurika yeye, lakini vifaranga vibaki salama. Yesu anasema mara ngapi amefanyika kinga kwetu, lakini tumekataa kusikia sauti yake. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Tumeonywa mara nyingi sana. Mara ngapi tumeambiwa kwamba hii baridi inayokuja ni kali, itatuangamiza? Tumekataa kwa pamoja. Mvua inayokuja si nzuri, kwa mfano wa kuku anapoona mvua kwamba Yesu anaambia, tumekataa kama kanisa kuona hayo na kusikia hayo. Katika nyingine, Yesu anataka tukae katika zizi moja, tukumbatiwe na yeye katika zizi moja, mchungaji akiwa yeye atatuweka pamoja, tutapata nguvu, adui hawezi kutuingilia tukikaa pamoja, tukilindwa na yeye, tuko salama kama kuku au vifaranga vinavyokuwa salama vikiwa katika mbawa za mamaye, vinatulia, vina usalama wote. Ambaye yuko tayari kuumia ni mama, ni mama huyo kuku, mama kuku yuko tayari kuumia, vifaranga vinakuwa salama. Yesu yuko tayari kuumia kwa ajili yetu, lakini tumekubali kwa chini ya mbawa zake, tulindwe na yeye, tusikie sauti yake. Tumekubali? Rasha, mara nyingi tumetoka nje. Yesu anasema, ee Yerusalemu, ee kanisa, mara ngapi nimekuonya, mara ngapi nimekusanya kwamba upokee kweli. Katika Ufunuo 22 mstari wa 15 anaeleza pale kwamba huko nje kuna mbwa tunaotoka katika mikono ya Kristo, tukatoka nje na tukatoka zizi na fensi ya Mungu, tukatoka huko nje kuna mbwa. Wapo mbwa mwitu, wapo wanaweza kutumaliza kutoka katika himaya ambayo anatukusanya pamoja kama kanisa. Huko nje hakuko salama. Anasema mbwa mwitu, mbwa mwitu anayezungumziwa hapa ni mbwa mwitu mwenye spidi kali sana katika jamii ya nyakati hizo. Nadhani hata sasa unaweza kuona katika mbuga za wanyama. Greyhound ni aina ya mbwa ambaye anaweza kaenda spidi kali sana kufukuza anachotaka kukamata. Yaani hata na spidi gani utakamatwa na yule mbwa. Ndio Yesu aliwatumia kueleza mfano wa jinsi ilivyo na athari kwa mtu anayetoka katika himaya ya Kristo, anayekataa kukumbatiwa na yeye, kwamba ukitoka katika mikono yake haui salama unapokwenda. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba Mungu tuongozwe na Kristo chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu kama kanisa la Mungu. Tumekaa hapa kumwomba Mungu atuatamie nguvu yake tufunike, uwezo wake utufunike, tusizurike kwa namna yote kama watu wa Mungu na kama Watanzania kwa mifumo ya aina yoyote ile. Tuwe Iko empty, haina ulinzi, iko pepe, tutaingiliwa. Lakini tukiomba kwa jina lake tutapona, ulinzi utarejea. Mioyo yetu ni tupu, haina ulinzi ikiwa tutatoka katika himaya na ulinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yuko tayari kutulinda, yuko tayari kuumia kwa ajili yetu, na aliumia kwa ajili yetu. Yuko tayari kushukisha usalama, hawezi kuja kwetu ikiwa tutakuwa nje ya mifumo hiyo. Anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa huyo ajaye kwa jina la Bwana. Tumekataa kweli, tumeua manabii, tumepinga kuwepo kwake, tumekataa kushika maagizo, tumeshindwa kuilea amani. Yesu anasema kwa sababu ya hiyo nitatoka kwenu. Angalieni mmeachwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, nitatoka kwenu hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ni hatua kwamba hata mtakapokubali kutoka mioyoni mwenu, mtakapolikiri kwamba huyu ni Bwana Mwokozi wa maisha yenu, nimekuja kwa ajili yenu. Naomba kama kanisa tuwe na muda huu wa kutafakari. Naombeni sana kwa moyo wa dhati kuelekea kutafuta uso wa Mungu na si vinginevyo, ulinzi wa Mungu na si vinginevyo. Tuna mkutano wetu wa sinodi mbele ya safari, tuna uchaguzi wa nchi hii mbele yetu. Tumekusanyika hapa kuyatamka hayo, lakini pia kukomesha mauaji yanayoendelea katika taifa letu, ambayo kuna baadhi ya watu waliokataa kwa chini ya miongozo ya Mungu na kwa chini ya taratibu za nchi wakatenda yasiyofaa na kusababisha dosari fulani katika taifa letu ambalo ni taifa zuri. Kuna kundi la watu wachache wanaweza kuharibu sifa ya nchi yetu. Tuwe salama usiku na mchana, watu wafanye kazi. Yesu anatuambia tukusanyike pamoja kama watoto wake, tumuombe, tutambue kwamba yeye anayekuja kwa jina la Bwana ndiye aliyebarikiwa. Tumsujudu, tumwabudu. Sinodi yetu hatuwezi kufanikiwa ya uchaguzi mwezi wa 10, kanisa letu la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, ikiwa hatutakusanya pamoja kama watoto na kama kanisa la Mungu. Hatutaweza kamwe, hatuwezi. Tukikaa vipande vipande hivyo hatutaweza hata kidogo, haitawezekana. Yesu anatujua, anatupenda, anaona thamani ya damu yake pale msalabani alipokufa kwa ajili yetu. Anatamani sio bure. Kinachotuumiza ni kwamba wanadamu tumepewa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kinaumiza sana, sio kwa nini Mungu alitoa hili jambo. Wakati wa Agano la Kale kuna namna fulani tunaweza kareact kwa watu ambao walienda ndivyo isivyo, lakini kuna uhuru kupitia neema ya Kristo. Kwa mtu anataka kufanya anaweza kuyafanya, na bado akaja katika madhabahu ya Mungu na akaonekana yuko sawa. Anayewajua hao ni Mungu peke yake. Sisi tuna kazi ya kuomba tu kwake. Naomba tumie uhuru tuliopewa na Mungu chini ya jua katika mambo yanayomtukuza Mungu. Mwandishi mmoja aliongea haya katika kitabu cha Statement of Principle of Conservative Judaism. Kuna kitabu kimoja anasema haya: mateso mengi yaliyo ulimwenguni ni matokeo ya moja kwa moja ya matumizi yetu mabaya ya zawadi ya uhuru wa kuchagua tuliopewa. Mateso mengi yaliyo ulimwenguni ni matokeo ya moja kwa moja ya matumizi yetu mabaya ya zawadi ya uhuru wa kuchagua tuliopewa. Mwanadamu ameumbwa akapewa freedom ya kuchagua mema na mazuri, mema na mabaya. Lakini kinachosikitisha, watu wamechagua yaliyo mabaya wakaacha yaliyo mazuri. Na Mungu anatazama hivi kama haoni. Lakini mbele ya safari kuna hatari. Naomba tutumie uhuru tuliopewa kuweza kufanya mambo yaliyo mazuri kwa Kuanzia katika level ya kanisa, katika jamii zetu, katika familia zetu, hata kwa taifa zima kwa ujumla. Tumepewa uhuru wa kuabudu, bali tusitumie vibaya. Tumepewa uhuru wa kufanya mazuri, tuyafanye mazuri kwa maslahi pana ya maisha yetu wenyewe, lakini pia kwa maslahi pana ya taifa kwa ujumla. Kuna nchi hazina nafasi kama hii ya kukutana pamoja wakaabudu, hawana nafasi hiyo, lakini tumepewa hiyo nafasi kwamba tuko huru kumwabudu Mungu. Tunatumiaje uhuru huo kuhakikisha mfumo ambaye inaweza kutujenga na kutuweka pamoja katika kipindi hiki? Kwa mfano, tunapoelekea sinodi yetu na tunapoelekea uchaguzi wa taifa letu. Bwana Mungu atusaidie sana. Tumepewa amani, lakini tumependa mafarakano. Yesu katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 27 anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapeni. Na anasema anavyotoa yeye si kama ulimwengu unavyotoa. Ni amani zaidi ya hiyo, lakini tumependa mafarakano zaidi. Kwa nini? Tumepewa umoja, lakini tumependa kutengana. Kwa nini? Kwa nini? Tungekuwa na hiyo umoja na misingi mizuri, kanisa lisingetosha. Tunaposema tunaenda kumwomba Mungu, tungejaa. Lakini tumependa kutengana na kuachana. Yesu anataka wote tuwe pamoja, anasema wote wawe ni wamoja kama yeye na Baba walivyo mmoja. Tumepewa kukesha tukiomba, lakini tumependa kulala. Uhuru tumepewa hiyo, kesha tukiomba, lakini tumependa kulala. Ukisoma katika Mathayo 35 mstari wa 13, anasema basi kesheni, maana hamjui siku wala saa. Lakini tumependa kulala na kukesha, si kukaa macho usiku kucha unatafakari, no, lakini hali nzima ya maisha yako unayoishi kila kitu leo kupitia matendo yako unayoyatenda. Je, ni matendo ambayo yanampa Mungu utukufu? Unapokuwa sokoni, matendo yako yanasemaje? Unapokuwa safarini, matendo yako yanasemaje? Unapokuwa ofisini kwa kuhudumia watu, iwe ni kanisani, iwe ni serikalini, huduma yako inasemaje mbele za Mungu? Hayo ni maisha ya uchaji wa kukesha, kuhakikisha kwamba popote unapokuwa unatimiza mapenzi ya Mungu. Ni ibada ya kukesha hiyo. Ndio wanaoitamani sana, sema kesheni mkiomba. Tulishuhudia hapo juzi wenzetu wamekatika mara. Fikiri ambaye hakuwa katika hali ya kukesha kupitia maisha binafsi yuko wapi? Tunahimizwa sana kukesha, sio kuja kanisani kukaa kakaa masaa 12, naingia saa 10 jioni mpaka saa 12 alfajiri asubuhi. Haimaanishi, ndio kuna sababu ya kukaa kuomba, lakini maisha ya kila siku, unapoamka, unapolala, unapoamka, unapolala, yaani hiyo hali ndio kukesha. Unamcha Mungu kipindi chote, nyakati zote, na mahali uko umekosea kwamba toba haraka sana. Ndio maana Yohana akasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haipo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki, hata tuondoe udhalimu wote tutaufanya. Tumepewa hiyo kukesha. Je, mara ngapi tumelala? Kulala ni kuyatenda yasiyofaa. Katika kanisa yapo mengi yanatendeka yasiyofaa. Katika nyumba zetu yapo mengi yanatendeka yasiyofaa. Katika serikali yetu yapo mengi yanatendeka yasiyofaa. Nataka niseme hivi, serikali ni mkono wa Mungu, unaoperate vizuri tu, mamlaka iko kutoka kwa Mungu, ndiye anamwezesha Mheshimiwa Rais wa nchi yote ile kutenda majukumu yake kwa raia wake kwa nguvu pana sana. Ndiye anayemwezesha kiongozi yeyote yule, kwa sababu yeye ametupatia uzima. Tunapumua kwa sababu ya nguvu yake. Ni mkono wa Mungu kupitia serikali. Unafanya kazi. Unapofanya kazi serikalini, unajua kufanya kazi ya serikali, unapaswa kuwa na maisha ya uchaji katika miradi unayopewa, katika shughuli unazofanya, kuwa mchaji, kuwa Unaitwa kwa watu. Uwe Mkristo, nafasi yopewa mchungaji, askofu, kiongozi yote Mkristo, uwe na nafasi hiyo ya maisha ya uchaji, kumpendeza Mungu na kuwapendeza watu wanaoishi nao katika siri na katika hali ya uwazi. Ni maisha ambayo Mungu anayatamani sana kwetu tulioitwa kumtumikia, na tumekusanyika hapa kama kanisa kuomba hayo yasambae katika nchi yote, ikimpendeza Mungu. Tuwe na jamii yenye usalama, tuwe na jamii yenye hofu, tuwe na jamii ya mcha Mungu, magomvi yasitokee kati yetu. Nimesema katika uchaguzi wa kiserikali au wa kitaifa kuna maombi yatafanyika, lakini katika Nyakati ya Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 ameeleza wazi hapo Mambo ya Nyakati wa Pili, naomba tuangalie hapo sura ile ya 7 mstari wa 14, aliyepata anaweza kasoma sehemu hiyo. Nyakati wa Pili 7, okay, iko hapa mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu, kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Niombe tusipuuze swala la kuiombea nchi. Tukusanyika hapa kwa ajili ya tusipuuze jambo. Mahali hapa tulipo Mungu yupo. Tumekuja tumeomba toba mbele zake, tumeomba toba kwa ajili ya madhabahu hii, tumesafisha mioyo yetu. Tunayoomba mahali hapa kwa unyenyekevu, Mungu ataliponya taifa letu. Mchakato mzima wa uchaguzi utaenda vizuri na tutavuka, tutapata viongozi watakaotuongoza kwa hatua nyingine iliyo mbele yetu, bila magomvi na bila mapigano na bila umwagaji damu. Inawezekana kwa sababu Mungu yupo. Lakini niombe sana, tumepewa dhamana kama wachungaji, bado narudia, tunakutana hapa tuwe na kitu kimoja tu chini ya Yesu Kristo. Katika Yeremia 23 mstari wa kwanza ametoa ole pale mahali kwa wale ambao wanatumika mifumo. Tumepewa jukumu la kuwachunga watu, wachungaji wenzangu wote, wainjilisti wenzangu wote, lakini pia mna nafasi ya kusimamia watu. Anasema wale wao wachungaji wanaoharibu na kutawanya kondoo kwa malisho yangu. Yeremia 23 mstari wa kwanza. Ole wao wachungaji wanaoharibu na kutawanya kondoo kwa malisho yangu. Naombeni popote pale tulipo kama watumishi, tuwajenge watu tuliopewa kuwahudumia katika mifumo ambayo haitawafanya wakatawanyika wakashambuliwa huko nje. Tuwachunge, tuwaimarishe, tuwafundishe kwa sababu kutenda hata katika nyakati ngumu, wasimame na Mungu. Vita yetu si ya damu na nyama wala mashambulizi ya uso. Vita yetu ni dhidi ya nini? Ni dhidi ya nini? Dhidi ya na nini? Hatusomi Biblia. Na kwa nini hatuwezi kuyafanya hayo ikiwa tutakuwa nje ya mfumo wa Mungu? Niombe wachungaji tulichunge kundi, wainjilisti tulichunge kundi, tuliokusanyika hapa tulichunge kundi lisitawanyike. Wakitoka huko nje hawako salama. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 anaongea hayo maneno, mambo ambayo yanatufanya wakati tupewe ole kama wachungaji au kama wainjilisti au kama viongozi. Tumewapa watu katika makundi, na hii ni hatari hata kwa uchaguzi wa mbele yetu wa kanisa.
Sana sana. Anasema maana yangu ni kwamba mmoja wenu husema mimi ni wa Paulo, mwingine husema mimi ni wa Apolo, mwingine husema mimi ni wa Kefa, na mwingine husema mimi ni wa Kristo. Kuna onyo walitoa hapa, tuwakusanye watu wawe chini ya mamlaka ya Kristo na si chini ya mamlaka yetu wala mifumo ya aina yoyote ile. Tuwapeleke watu kwa Kristo ili tunapoenda kuomba kwa ajili ya jambo linalohusu kanisa au nusu nchi, tuwe chini ya himaya ya Kristo na si chini ya himaya ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hayo tuna thamani machoni pake. Tukifanya hayo tuna nguvu ya kusikika mbele za Mungu. Tukifanya hayo Mungu anashuka popote pale ulipo, hata kama utawanyika katika mfumo wa aina gani, ukawa peke yako ukiita, nguvu ya Mungu itashuka kwa ajili ya hitaji ulilonalo. Na naomba sana sana tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe kwa ajili ya kanisa. Ni nyakati na saa ambazo tunapaswa kupona na si kuangamia. Hata kama tunaangamia, tuangamie katika jina lake. Ina maana kubwa sana, ina maana kubwa mno. Ni saa hasa ya kanisa kuacha uganga na kufanya kwa kumaanisha. Tuliopewa jukumu la kuyafanya hayo, tuweke kanisa katika mfumo ambao Kristo amekusudia, tutimize mapenzi yake, tuzae matunda yaliyo mazuri, tuonekane kwamba ni taasisi kweli ya kidini iliyojikita katika huduma zilizokusudiwa, tukiangalia misingi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila anayekuona akuthamini kupitia mfumo wa maisha na matendo yako. Hata kama watakapopata kupaka matope, mchungaji ni muombaji ni nani, lakini kupaka matope mpaka katika mstari ulio sahihi inafaa sana, maana hata Yesu alitendewa hayo, alitendewa hayo. Hata wale manabii waliowahi Yerusalemu waliwahi kusema hiyo kweli, lakini thamani yao ni kubwa sana mbele za Mungu. Naomba tusimame hivyo kama watu wa kuomba, tuombe kweli ingie katikati yetu, ituongoze katika maisha, ituongoze katika yote tunaona kwamba ni shida mbele yetu. Nimesema kwa sababu naona katika kipindi nyakati za uchaguzi, hasa sisi watu wanaachana sana sana. Naombeni sana tufunikwe na mbawa za Mungu kama kuku anavyofunika vifaranga vyake. Naombeni tufunikwe na mbawa za Mungu. Bwana anaposhuka kwenye mkutano ule wa sinodi kwenye viwanja vile vya wilaya ya Mbeya, kanisa la Moravian wilaya ya Mbeya, akashuka tukiwa tuko pamoja, atupatie makusudia. Anapotazama aione roho ya umoja ipo, aone watu waliochungwa na wachungaji vizuri, wajumbe tuko shirikani wamechungwa vyema na wachungaji. Ni hitaji langu kubwa, sina jambo lingine la kusema zaidi ya hilo. Kama kiongozi wa kanisa, ni hitaji langu kubwa kuona kanisa limekaa katika kundi moja hivi. Nirudie tena kusema maneno aliyosema Yesu. Mara ngapi nimekusanya kama vifaranga chini ya mbawa, lakini mmekataa. Naomba msikatae. Tuue ukabila kupitia maombi, tuue maslahi binafsi kwa watu kupitia maombi, tuue wizi wa fedha za mali za kanisa kupitia maombi. Yes, inawezekana. Tufanye ambayo tunapaswa kuyafanya kujenga kanisa, hiyo na misingi iliyo mizuri, hiyo na misingi iliyo mizuri. Manabii wa uongo walishabikiwa sana katika jiji la Yerusalemu, lakini kwa maslahi zao binafsi. Naomba tubebe nafasi ya Kristo, tutengeneze kitu kipya katika kanisa la Moravian. Tuwe na thamani mbele za Mungu, tuwe na thamani mbele ya serikali. Ni aibu kubwa sana taasisi ya dini inapobainika na vitu vya ajabu ajabu, haipendezi, haipendezi, tunakosa ushuhuda. Naomba tukusanywe kama kuku anapofunika vifaranga vyake chini ya uangalizi wa Kristo. Na Bwana tuchunge hata hapa, tulete mawazo yetu pamoja katika maombi.